Aye. Bwana liwa walisema inachelewa lakini itanyesha na imenyesha. Klabu ya Simba wanaweka rekodi ya kwenda hatua ya nusu fainali baada ya miaka mingi kupita. Mwaka robo inakufa kifo cha kawaida. Aliye mbele yetu katika wale mashabiki wawili wa Simba na wa Yanga, huyu ni wa Simba, huyu ndo mke, ila leo mume hayupo. Furaha yako ni kubwa, naiona kwa macho yako. Hongera kwa nusu fainali.
Kwanza yani hata si nisemeje.
Sema.
Hii ndo wanakuambia vuka na chako. Kwa hiyo sisi tushavuka sasa. Maneno mengi, midomo mingi. Hii ndo Simba brother. Simba ikitaka kwenda hatua lazima tushinde kwenye uwanja wa Taifa. Hii Simba Yanga inabidi wakae chini, waifuate Simba wawaulize inakuwaje kwenda hatua nyingine mpaka mnafanikiwa kwenda, inakuwaje? Watu wameongea sana, nina furaha sana. Leo mume wangu kanikimbia mimi, kaenda Jangwani huko wanachachawa na mechi yao ya kesho. Nasemaje? Simba hii ndo ya kimataifa na inajulikana kimataifa. Simba ndo kubwa kuliko timu yoyote Tanzania.
Unaiona wapi nusu fainali yenu sasa? Unaiona Simba ikielekea fainali ama mnaenda hali ikoje unavyoiona kwa Simba hii?
So nusu fainali sisi tunabeba hili kombe. Hakuna mtu wa kutuhangaisha sisi. Yaani sisi hakuna wa kutuhangaisha. Huu uwanja leo umeloa huu. Ndio maana mambo hatujayaona. Tulikuwa tunamaliza baba kipindi cha kwanza ndio tulikuwa tunawaua wale. Lakini kocha alinipa moyo baada ya game kuisha, mikwaju ya penalty ikaanza kuandaliwa. Nilivyoona anaamsha kocha na wenyewe wachezaji, nikapata moyo, nikasema kumbe kocha anawaamini wachezaji wake kwenye mazoezi kwamba kila anavyowafundisha penalty wanapiga vizuri, hawapigi miwa kama wakina Baka sijui wakina nani. Penalty zote zimeenda kwenye kamba. Umeona kazi, umemwona Camara. Yule ndo kipa sasa hivi Tanzania. Hakuna Diarra, hakuna nani, hakuna nani, atabaki Pimpi, Camara, Spiderman.
Walikuwa wanasema chini chini bwana, oh, Mpanzu amfikii Pacome. Wewe umemuona leo Mpanzu, unaweza kusemaje kwa namna ulivyomuona leo?
Wataongea sana, wanataka wachezaji wa Kongo wote wawabebe wao. Wanataka tumseme Mpanzu mbaya tumwache, wamchukue wao. Mpanzu atabaki kwa Mpanzu na Mpanzu anazidi kuwachachavya. Kwanza washukuru dabi hawataki kucheza. Yaani dabi ikichezwa, yule Mpanzu watamjua kama ndo Mpanzu au Mpanzu nzue.
Wewe chawe. Unasemaje sasa kwa wana Simba ambao walikuwa bwana wasiwasi kidogo kuona labda timu yao namna gani, unawaambia nini wana Simba wenzio?
Mimi tu naweza kuambia kwamba mpira sio wa kukata tamaa. Mimi tangia mechi ya kwanza tumeenda kucheza Al Masry kule, tumefungwa goli 2. Nilikuwa sina wasiwasi. Naangalia mpira mpaka nawaambia wenzangu, nawaambia hii game sisi tumefungwa ndio, lakini hawa wakija uwanja wa Taifa sisi tunawafunga na sisi tunaenda hatua nyingine. Yaani nilikuwa naiona Simba inaenda nusu finali na nilikuwa sina pressure mpaka dakika zimeisha. Yaani nilikuwa sina pressure kiivo kwamba yani niogope, hapana. Simba yangu hii ya kimataifa inanipa raha na naiamini sana kuliko ya ligi kuu.
Asante, kapumzike, maana polisi wengi hapa leo.
Haya, asante.